Na chama cha wanasheria nchini kimelalamikia kile kinachodaiwa kuwa kunyanyaswa kwa wanachama wake na juhudi za kuhujumu kazi za mawakili humu nchini. Chama hicho kinadai kuwa baadhi ya wanachama wake wanawawinda ama wanawindwa kwa kutekeleza kazi na majukumu yao, na kinaitaka serikali kuhakikisha kuwepo kwa mazingira mwafaka ya kazi kwa mawakili ili kuwawezesha kuwasaidia wateja wao bila vitisho au shinikizo.
Chama cha wanasheria nchini kinadai kuwa wanachama wake wamekuwa wakidhulumiwa na kunyanyaswa.
We are concerned that this increased trend is intended to frustrate the ability of our members to render competent services to the public, and that the actions constitute a threat to the rule of law and the administration of justice.
Chama hicho kimelalamika kuwa wakili Moses Abongo Owuor alitiwa mbaroni siku ya Ijumaa alipokuwa akimlipia dhamana mteja wake.
Regrettably, those charges have been approved by the Office of the Director of Public Prosecutions, despite the fact that those advocates have complied with internationally recognized standards of professional duties, standards of practice, and ethics.
Na sasa chama hicho kinataka mikakati iwekwe ili kuwalinda wanachama wake na pia kurahisisha utaratibu wa utekelezaji haki.
The Law Society urgently calls on the Office of the Director of Public Prosecutions and the Office of the Director of Criminal Investigations to, one, ensure all lawyers are able to assist their client without intimidation, hindrance, harassment, or improper interference, and without threats, prosecution, or sanction for any action they take in accordance with internationally recognized professional duties, standards, and ethics.
Aidha, chama hicho kinatoa wito kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutetea maslahi ya umma, kutokubali kushurutishwa na kutoa fursa ya utekelezaji haki. Khalid Abdullahi, Darubini.